Watoto wetu hata mashuleni, wazazi wengi, kama una uhakika na ulinzi wa mtoto wako shuleni, usimpeleke boarding.
That's our children even at school. Most parents, if you're not you don't, with the protection of your child at school, do not take your child to boarding.
Lazima akae nyumbani, umuingizie roho zenu, umuingizie roho ya maneno yako.
I have to stay at home and enter your spirits. Enter the spirits of your words.
Ndio maana usishangae Ulaya mtoto anamheshimu mwalimu kuliko mzazi wake.
Do not be surprised in Europe, a child respect his teacher more than his parent.
Mzazi, mtoto anampenda mwalimu na kumheshimu kuliko mzazi.
Parent, child love a teacher and a parent more than a parent.
Watoto wameharibika.
Children are not well.
Kwa nini?
Why?
Kuna spirit haiwezi kuingia mpaka masikio yamehusika.
There is a spirit cannot enter until ears are involved.
Hujua anaongea naye nini?
You don't know what they're speaking to.
Umemwacha tu huko.
You just left them there.
Umezaa.
You have given birth.
Hujua wanaongelea nini?
You don't know what they're saying.
Biashara yako ya kwanza duniani ni kuzaa
Your first business in the world is giving birth
na kulinda ulichokizaa.
and protect what you have bared.
Haleluya. Kuzaa, unajua watoto wanapoteza muda wa kutafuta hela, katafute.
You know, children are losing time to search for money.
Mwisho wa siku unapokufa, kitakachokupa raha sio hela, ni hao uliowazaa.
When you die at the end, what will give you joy is not money, are those who have given birth to.
Bora upoteze muda wa hela kwa ajili ya watoto,
Better you lose the time of money for children,
sio upoteze watoto kwa ajili ya muda wa hela.
not to lose children because of the time of money.
Oh, ay, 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 ay. Narudia, andika hiyo.
I repeat, write that.
Bora upoteze muda wa hela
Better you lose the time of money for children, not to lose the time of children because of money.
kwa ajili ya watoto, sio upoteze muda wa watoto kwa ajili ya hela. Uwekezaji wako duniani number one ni kwa mtoto, sio kumwekea hela, kuwekeza ndani yake.
Your investment in the world, the first thing is to your child, not to put money, to invest in the child.
Usipowekeza ndani yake na ukamwekea hela, atakuwa ni kopo lililoshika hela ambazo haziendi kokote.
If you want to invest in the child and lay money, will be the cane holding money, which they don't go anywhere.
Ukiwekeza sana kwenye pesa ukashindwa kuwekeza kwa mtoto.
If you invest more in money,
Unajua watu wengine naposema kuwekeza kwa mtoto wanafikiri kutumia mamilioni kumpeleka shule.
and you know, other people, I say invest into a child, they think that is using millions to take the child to school.
Shuleni
At school
ni foundation ya pili.
is the second foundation.
Ni kama vile unaposema shuleni ni hapa, kuanzia hapo kwenda hapo, lakini huku chini sio mwalimu, sio shule, ni wewe baba na mama.
It's like when we say at school is here, from here to there. But here down, it's not a teacher, it's not a school, it's you, father and mother.
Ukimpeleka mtoto shule,
When you take a child to school, children, teachers, they don't have a problem.
walimu hawana shida, wao hawana haja ya kuweka msingi,
They don't have time to lay a foundation.
wanafuta tu hapa juu, wanaondoa vumbi, wanaanza tofali,
They just remove dust and they begin to lay bricks.
wanaanza tofali, na unasema hii nyumba yangu imeenda haraka, kanaelewa haraka eh?
They begin to lay bricks. And say, my house have grown fast. Understands quick, yeah?
Moja ongeza moja mbili. Aha.
Uh-huh.
Sasa na akili huyu shuleni, akili za shuleni bila msingi wako ni zero.
You say, my child is intelligent at school. Being intelligent at school without your foundation is zero.
Akili za shule za mtoto bila msingi wako wa baraka na laana zinazomsimamia mtoto, maneno yako, nini unaongea, unaingiza roho gani ndani yake?
The child being intelligent at school without your foundation of blessing and curse that stands for a child, your words, what are you saying? What do you enter in the child?